Wapenzi wa Bwana, mahali mahali kila mtu anaposikia, nikualike tena katika mfululizo wa masomo yetu yanayoendelea katika nyakati hizi ambapo tulijifunza katika somo lililopita, somo linalosema Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Lakini basi leo tuko na somo lingine. Hebu kabla ya kuanza nikualike mahali ulipo tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, imefika saa tusikie sauti yako. Sema nasi kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Somo letu la leo linasema Bwana mfumbue macho yake. Fungu letu tutakalokuwa tukienda nalo linatoka Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 17. Nao linasema, Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilichokuwa kimejaa farasi na magari ya moto kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Elisha anamuomba Bwana, anaambia Bwana, nakusihi. Sikiliza, lugha anayetumia Elisha anasema Bwana nakusihi. Sikiliza, unapoenda kwa Bwana nenda kwa namna ya kusihi. Nakusihi mfungue macho yake. Nani huyo? Huyu ni Gehazi. Kwa nini Gehazi anaomba afumbuliwe macho? Kwa nini? Nyakati zile mfalme wa Israeli alikuwa akifanya vita sana. Mfalme wa Washami alifanya vita sana na Waisraeli. Vita hivi unajua havijaanza leo wala haviishi hivi karibuni. Taifa takatifu la Mungu lilipigana vita mara nyingi, lakini kuwa na mtu wa Mungu, nikwambie, sio kitanda chenye waridi. Ukiwa na mtu wa Mungu katika familia yako, lazima mtapigwa ili nguvu ya Mungu ionekane. Sikiliza, mara zote mwembe unaopiga mawe ni ule ambao una maembe yaliyonawiri vizuri. Maembe yaliyotoka kuwa kijani yakabadilika na kuanza kuwa kama ya njano, haya ndiyo yanayopigwa mawe. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, Bwana Yesu asifiwe, naye akaona. Watu wa Mungu, ni kana kwamba unaambiwa jambo. Mungu akikufungua macho lazima uone. Watu wengi wanashangaa kwa nini hawaoni? Ni kwa sababu hawajafumbuliwa macho. Kwa nini hawaoni? Ni kwa sababu macho yao hawajaruhusu. Wakati unaona majeshi ya Washami, Bwana anataka uone majeshi yaliyoko nyuma yako yaliyo mengi kuliko Washami. Ndugu yangu uliyepo kitandani ukiwa mgonjwa, kumbuka kabla hujawa mgonjwa uliwahi kuwa mzima, na ni Mungu aliyekufanya kuwa mzima. Rafiki yangu uliyefiwa na binti yako, uliyefiwa na mzazi wako, kabla ya hapo kumbuka alikuwa mzima. Kuna wakati Bwana alimuokoa kwa ajali. Kuna wakati Bwana alimvusha, naweza usielewe. Laiti tungalifunguliwa macho tukaona malaika wa Bwana wanavyopambana, wanavyoshikilia kadiri zote ili tu tuwe salama, ndipo tungeelewa.
Sikiliza, Washamu ambao wamekuwa changamoto kubwa sana kwa Israeli kwa muda mrefu. Siku moja mfalme wa Shamu kana kwamba amekaa na wakuu wa majeshi wakiunda mikakati ya kivita kushambulia taifa la Mungu, kama ambavyo shetani anakaa na malaika wa giza ili kutushambulia, akiwatuma kutudhuru, akiwatuma, akiwatuma, akiwatuma. Hata hivyo, yoyote anayetumia neno mkakati wakati wa utawala, mkakati wa azimio, mkakati wa kukabiliana, jambo lolote la kimkakati, ni lazima ukubali kwamba neno hilo chanzo chake ni jeshini, karne ya 19 kule Ulaya, na lilihusiana na vita. Kitengo cha biashara kiliazima neno la mkakati, sawa sawa, mkakati likalibeba kwenye vitengo vya elimu, likatumika na kanisa. Hata leo tunatumia mkakati kuwasilisha utume. Kwa nini mipango ya Shamu daima iligonga mwamba? Kwa nini? Ni kwa sababu kila mtego na mbinu ya kivita iliyoundwa dhidi ya Israeli, kamanda wa majeshi ya Bwana Mikaeli alitegua mtego. Na aliteguaje? Bwana, sikiliza, Bwana aliweka mtu wake Elisha pale Israeli. Sasa tabu ni kwamba unaweza ukawa mtu wa Mungu na usijue. Mfano wewe ni mtu wa Mungu lakini hujijui. Sasa leo usitoke kwenye runinga. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Elisha alituma ujumbe kwa mfalme kwamba sikiliza, ni kana kwamba Bwana ananionyesha kwamba mfalme wa Shamu anafanya moja, anafanya mbili, anafanya tatu. Jihadhari usipite mahala fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Ni kana kwamba namkumbuka Yehoshafati mfalme. Siku moja alimwambia mfalme wa Israeli, hivi hakuna nabii wa Bwana hapa tuulize? Maana mambo ya vita haya yamekaa kimkakati haya. Bila kuuliza wanamkakati, tunaweza tukashindwa kwenye mkakati. Kwa muda mrefu sana Elisha alimuonya mfalme achukue tahadhari katika sehemu hizo. Marafiki zangu, Mungu amewaweka watumishi wake ili kutambua mikakati ya adui. Mungu amekuweka ili utambue mkakati. Ameweka wachungaji, ameweka waalimu, ameweka mitume, ameweka wainjilisti, ameweka manabii. Kama tungelimsikiliza Mungu na watumishi wake na kuchukua hatua katika mioyo yetu kila wakati, tungeepukika na mitego ya mwovu. Maana Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba Bwana hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Nyakati 20:20. Katika wakati huu mfalme wa Shamu aliwaambia, sasa niambieni, ni nani miongoni mwenu ambaye anatoa siri? Kana kwamba anawaambia, yaani mimi ninaongea usiku, kesho Israeli wanajua. Wanajuaje? Mmoja wapo akamwambia, bwana wangu, bwana wangu, usitwa sikiliza. Oh, wale bwana wangu mfalme. Mmoja wapo wa watumishi akasema, la, bwana wangu mfalme, sio sisi, lakini Elisha yule nabii katika Israeli. Vijana wale wangesema ndio kichomi. Humwambia mfalme wa Israeli maneno yote unayonena kwenye chumba chako cha kulala. Yaani wewe mfalme, sikiliza, wakati unaongea chumbani kwako ukiwa umelala, Elisha akitoka anatusikiliza. Kwanza si ajabu hapa tunavyoongea Elisha anaona. Sikiliza, hakukuwepo yoyote katika Shamu aliyekuwa upande wa Israeli. Hakuna hata mmoja. Ni Mungu peke yake aliyekuwa upande wa Israeli. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Watu fulani wakaimba, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu? Sasa hebu tuendelee. Hata afisa wa jeshi la Washami alijua kwamba kuna nabii katika Israeli. Naomba nikuulize, je, pale Pasiansi wanajua kwamba kuna mtu wa Mungu pale? Sikiliza, hivi kule Lumala wanajua kama kuna mtu wa Mungu? Hapo Mbeya wanajua kama kuna mtu wa Mungu? Hebu twende vizuri. Hapo kwenye nyumba ya kupanga, jirani yako sasa anajua kwamba hapo kuna mtu wa Mungu? Ama ndio yule ukivaa Biblia anasema kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli Mungu ana watu wake.
Tubadilishe betri sasa, tubadilishe chapa.
Hii korona imeleta mambo na Yohana anaenda kanisani. Kwa kweli wafalme wengi hawakujua mafanikio ya Israeli. Kwa bahati mbaya wako washiriki na waumini wengi wasiojua kuwa Mungu anaelewa na kuona kila kitu. Na leo nakuambia Mungu anaelewa na kuona kila kitu. Ile fedha unayoipata ukaamua ule ya kwako hutosheki, ukaamua umkabe Mungu. Sikiliza, ukampiga Mungu roba. Kule pwani kuna msemo mmoja wa roba ya mbao. Yaani vijana bwana anaweza akakukuta umekaa kwenye kona moja, akaja hapa hapa hapa, wanaweka mbao hapa, halafu wanaweka misumari kidogo tu, halafu hatumii nguvu kukaba, anafika na kwambia 1000, una 10,000 hapo, toa chochote. Ukisema mimi sina, anasogeza kidogo. Tunamkaba Mungu, tunachukua na zaka yake, tunachukua na sadaka yake. Sikiliza, Mungu anajua. Ni wachache wanaojua hili, na hao utawaona wakiheshimu zaka ya Mungu. Huyo Mungu anaelewa kuwa kuna Mungu katika Israeli. Huyo Mungu anaelewa njama za adui dhidi yao na ndiye msaada wao. Mungu alifanya kazi na Elisha kwa namna ambayo wakati wa Shamu walipojipanga dhidi ya Israeli, afisa yule alidokeza. Hata hivyo, yule nabii anaweza kuona kinachoendelea. Akasema, enendeni mkamwangalia aliko. Wakamwambia, tazama, yuko Dothani. Mfalme wa Shamu akapeleka huko magari ya farasi na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakazingira mji pande zote. Pale Dothani wakazingira mji kwa ajili ya Elisha. Ni kana kwamba wanaenda kumteka Elisha, ni kana kwamba wanasema wanaenda kumteka mtumishi wa Mungu. Walikuwa na silaha. Hadi wakati huu mfalme wa Shami alikuwa hajaelewa ni aina gani ya mtu anayetaka kumchukua. Neno linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika na wakaa milele. Haleluya! Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Mungu ni mwenye nguvu kuliko magari ya farasi na majeshi ya ulimwengu. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la watu, farasi, magari imezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15. Anamwambia, ole wetu Jibu usiogope. Jibu la maswali yako yote. Nakwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi, ni wengi kuliko walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wao. Sikiliza mtu wa Mungu, unapoenda kuchuma uwaridi, acha kuangalia ukali wa miiba inayokuchoma, angalia harufu ya ua unaolichuma. Lini ambapo utaweza kusimama na kusema usiogope? Maana mtumishi wake, mstari wa 15 anasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu. Hapa wangeweza kusema Elisha, lakini wanasema mtu wa Mungu. Iko wakati utafika watu hawatakuita mgonjwa, watu watakuita mtu wa Mungu. Kama mnakumbuka, mtu wa Mungu alienda pale kwenye madhabahu akamwambia Yeroboamu, madhabahu hii itavunjika. Yeroboamu akacheza na mtu wa Mungu, akamnyooshea mkono, mkono ukaganda. Cheza na watu wa Mungu. Mtu wa Mungu akiwepo mahali lazima ieleweke kwamba ni mtu wa Mungu. Ndio maana Gehazi anapoenda kumwambia, amwambii tazama nabii Elisha, anamwambia mtu wa Mungu. Pana watu na jeshi huko nje na farasi. Hapa kuna watu wawili, kuna Gehazi na kuna Elisha, mtu wa Mungu. Gehazi amejaa hofu, mtu wa Mungu amejaa matumaini. Gehazi anawaona adui, mtu wa Mungu anaona mkono wa Mungu unaookoa. Gehazi ana msimamo, mtu wa Mungu ana msimamo wa hali ya juu. Gehazi hana matumaini, mtu wa Mungu amejaa matumaini. Gehazi hana maombi, lakini mtu wa Mungu nyakati kama hizi anaamua kumuomba Mungu. Macho yake yamefumbwa Gehazi. Mtu wa Mungu macho yake yamefumbuliwa. Wewe ungependa kuwa nani katika hawa watu wawili? Je, ungependa kuwa mtu wa Mungu au ungependa kuwa Gehazi? Je, unahitaji kumuomba Bwana afungue macho yetu kiroho? Leo tunahitaji kanisa liwe na watu waliofunguliwa macho, watu ambao hawaoni adui, watu ambao wanaona mkono wa Bwana mkubwa uliosimama baina yao. Leo tunahitaji viongozi wa kanisa waliofunguliwa macho na kuona kile ambacho ulimwengu haukiona. Tunahitaji macho ya Elisha yaliyo maangavu, yenye busara, watu ambao macho yao ya kiroho yapo wazi, ndio pekee wanaoweza kuona majeshi ya vita, wapanda farasi wanaotumwa na Mungu kuwalinda walio watu wake. Hatuko peke yetu kamwe, kamwe hatuko wenyewe. Hebu macho yako yaanze kufanya kazi na tuseme Ebenezeri kila wakati, hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Nikualike kwa ajili ya ombi, tukimwomba Mungu atuonyeshe na kutufunulia mapenzi yake na uongozi wa Roho Mtakatifu. Tusione taabu za ulimwengu, tuone Bwana anayeokoa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu. Watu wako wamesikia sauti yako, wafundishe kuondoa hofu, wape tumaini. Wafundishe kuondoa wasiwasi, wape Kuamini kwamba wewe Mungu ndiye uokoaye daima. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Masaa haya tunapomaliza somo hili, wimbo kutoka kwaya Ubungo hili unaosema uaminifu mkuu ukubariki. Bwana